Bana, hivyo ndivyo ambavyo mnyama ametoka kufanya yake. Mnyama ni hatari kweli kweli. Ukisikia na upiga mwingi mnyama wa kimataifa mnyama, mnyama nguvu moja mnyama, we hatari kweli kweli.
Mnyama. Mnyama. Mnyama.
Steven Mapunda bwana, umemshuhudia mnyama?
Ya. Mi nimemshuhudia na nimeona ambacho amekifanya kweli kabisa.
Ndio.
Hasira, uchungu, mikakati, malengo yanaonekana kwenda kutimia.
Ndio. Na leo maajabu kweli kweli, chuma ya kwanza imewekwa na mlinzi wa kati.
Ya. Yes. Ya, ni kweli. Unajua wanasema kwamba ni scenario ambayo inajirudia.
Ndio.
Tukirejea katika msimu uliopita, mechi ya kwanza walicheza wakiwa wakikutana na hawa Fountain Gate, lakini pia goli ambayo lilifungwa na goli ambayo lilifungwa na beki Shemaron Fondo, alipiga heda moja matata sana na history imejirudia tena.
Hawa hawa Fountain Gate bwana. Shemaron Fondo. Yes.
Goli la kufungua msimu limefungwa na beki Rushine De Reuck ambaye naye pia ameweza kupita nyayo zile zile za ukuta wa Yeriko.
Yeah.
Kwa hiyo yawezekana ikawa gap sasa wanasema no Shemaron no problem.
Okay. No problem.
Kwa hiyo hiyo ndo ambayo unaweza ukaisema kwa urahisi zaidi, kwa maana ya kwamba Shemaron Fondo aliweza kuwaonyesha ufalme wana Simba kwa kuanza kufanya vyema katika msimu mwanzoni, na Rushine De Reuck naye pia amekuja amefanya hivyo hivyo.
Yes. Ndio.
Yeah.
Bwana we, hivyo ndivyo ambavyo mnyama ameendelea kutafuna na kutafuna tena chochote kinachopita mbele yake na kukusanya alama tatu kwa ushindi wa kishindo kweli kweli. Rushine De Reuck akiwa amefungua mlango wa Simba kupata goli la kwanza. Goli la pili lilifungwa na mwamba si mwingine bali ni Charles Ahoua. Huyu ni top scorer wa msimu uliopita, na hapa anaonyesha nilipoishia ndipo pale pale na kwenda kuanzia. Sasa karibu tukujuze yale yote ambayo tuliyashuhudia kwenye dakika 90 baada ya mnyama kutakata vizuri kweli kweli. Lakini kabla hatujazungumza, wacha pia nikupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutambaa nayo kijana wako. Njoo kiwandani na shilingi 22,000 tu unapata bati original. Ziko zile mnanunua kwa bei rahisi, lakini bati feki. Sisi tunakupa bati original, unanunua wewe, anatamba nayo kijana wako. Mapunda bana, mnyama ametakata, lakini mimi nataka nianzie kwenye kitu ambacho wengi walikuwa wanafikiri, mwalimu hayupo, itakuwaje timu imempoteza mwalimu, anaingia mwalimu mpya siku mbili tu kama si moja, tunakwenda kwenye game.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Lakini leo alichokifanya Simba ni kana kwamba unaweza kusema no Fadlu no problem, no Fadlu no problem.
No problem. Fadlu, no problem.
Chambua kiufundi nini hasa ambacho Simba wametufundisha kwenye dakika 90 za leo.
E bwana, hapo jambo la kwanza unakwenda kuangalia ni kwamba uti wa mgongo wa Simba bado umeendelea kusalia, kwa maana ya kwamba wachezaji ni wale wale ambao waliweza kujipanga kwenye pre-season, walioenda Misri ni wale ambao wamesalia kwenye kikosi, lakini pia kocha msaidizi ambaye alikuwa Bennett pamoja na Fadlu Davids, na huyu ni kocha ambaye mwenye historia kubwa ndani ya Simba Sports Club, ameicheza hii timu lakini pia amefundisha hii timu kwa muda mrefu.
Kabisa. Ndio. Yes. Yeah. Ndio.
Ni kocha ambaye ana historia ya kukaa na makocha wengi sana waliopita Simba Sports Club, na Fadlu anaondoka, anamwacha Suleiman Matola akiwa katika benchi la ufundi.
Okay. Yes.
Atakosekana tu katika mechi ya kimataifa kwa sababu ya kadi nyekundu ambayo aliipata katika mchezo wa mwisho, lakini maandalizi yote ambayo yamefanyika ni maandalizi ambayo Suleiman Matola alikuwa na wachezaji, lakini pia leo kwenye benchi la ufundi alikuwa amekaa pale kwenye benchi na kuweza kuiongoza timu katika mafanikio makubwa.
Ndio. Yeah.
Lakini pia msimu uliomalizika Suleiman Matola alikuwa na timu mwanzo mwisho, na hata Pep Guardiola mnene Juma Mgunda akiwa Simba Sports Club, Suleiman Matola alikuwepo.
Sawa. Mwisho. Yes. Yeah. Yeah.
Ukimwangalia mzee wa Objective Robertinho, Suleiman Matola alikuwepo. Kwa hiyo uwepo wa Fadlu Davids kutokuwepo kwenye mechi ya leo na uwepo wa Suleiman Matola umekwenda umeweza kufulfill gap, tunasema gap limeweza kuzibwa, na ndio maana hata Simba wamekuwa na uhuru wa kusema no Fadlu no problem.
Alikuwepo. No problem.
Yes, yeah, no problem.
Unaambiwa no Fadlu, no problem.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana, umekula umeshiba.
Ah, mimi nimeshiba
Simba unajua imetakata.
kabisa.
Simba leo inafanya hivi namna hii, wachawi hai.
Kabisa.
Maana watu walijua Simba leo atoboi.
Kabisa.
Walijua Simba atoboi, kocha mpya hayupo.
Atoboe. Eh, ndio.
Fadlu huyu mpya anaweza kuipa ushindi timu ikiwa hana hata wiki nayo.
Eh, mm, eh, eh, mm.
Lakini Simba akaonyesha kwamba sisi ni wakubwa.
Walipokuwa wanafikiria hayo walisahau kumfikiria kwamba Soa yupo, walisahau kumfikiria Aua yupo, walisahau kumfikiria
Yes. Walisahau pia kumfikiria ndugu yangu wa Morogoro, nani bwana Muzamilu Yasin.
Shomari Mzamiru Yasin yupo ya, na tunaona sasa hivi anaanza kuaminiwa na kuweza kupewa nafasi.
Muda mrefu hajacheza ujue. Yes.
Mzamiru mara nyingi sana huwa anakuwa ni kuni ya akiba.
Yes.
Ukiangalia ni mara nyingi sana huwaga wa mtemu kama mchezaji ambaye anaweza akaapia kwenye kikosi, lakini pale unapofika msimu kuanza, Mzamiru amekuwa ni silaha ambayo inategemewa zaidi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Ndio.
Na leo tumeona utulivu ambao ulikuwa unaonekana, tumeona pia ile stability inayopatikana katika eneo la kiungo. Tunamuona Kamara, tunamuona anaingia katikati kusaidia kwa Mzamiru pamoja na Yusuf Kagoma. Hata ile pushing iliyofanyika katika goli la pili, ni delaying ambao waliifanya wenyewe Fountain Gate, anakwenda kutibua mipango Shomari Kapombe anaingia katikati, kiungo ambaye anasemwa sana, sio mnyumbulifu sio nini, lakini leo aliweza kutoa vipasi tamu sana Yusuf Kagoma, inakwenda kuzaa goli ambalo linakwenda kufungwa na Jean Charles Ahoua.
Ndio. Yeah. Okay.
Na Jean Charles Ahoua kwenye kufunga kwake, mimi kitu ambacho naweza nikamclassify kwamba mchezaji ambaye anawania tuzo ya ufungaji bora, inawezekana akawa ameanza kwa mguu mzuri kwenye mechi ya kwanza kuweza kutupia bao.
Yeah.
Kwa hiyo hii pia ni ishara njema kwa upande wake, na ndio maana uliona alivyokuwa na celebrate katika ile goli, alicelebrate vizuri sana alivyofunga goli la pili la Simba Sports Club.
Bao, yes.
Kwa hii ni ishara njema kwa upande wa Simba Sports Club, wanapata ushindi mnono, wanapata alama tatu muhimu, wanaendelea mbele kuangalia nini ambacho kitafuata katika tournament ya pili, lakini pia kuelekea katika michuano ya kimataifa bwana Sisi.
Ndio. Ndio, hebu tutazame pia nani man of the match kwenye hizi dakika 90 ambazo tumezishuhudia na mnyama kutangaza na ushindi mzuri kweli kweli ambao wana Simba popote pale walipo wanafurahia, wanaenjoy na wanasema sasa timu tunalo na tunatamba nalo.
Unajua wengi kwa upande wa Simba Sports Club walicheza vizuri kwa sababu hata ukiangalia katika viwango ball possession, ukiangalia shot on target, ukiangalia viwango vya kona vilivyopigwa, foul zilizofanyika, unaona kabisa katika kila positive impact inaegemea upande wa Simba, lakini negative impact inakwenda upande wa Fountain Gate, kwa maana ya kwamba upande wa kucheza faulo nyingi Fountain Gate wamecheza faulo nyingi zaidi, lakini ukiangalia upande wa kona Simba wamepiga kwa wingi.
Ndio, ndio. Yes. Ndio. Yeah. Okay. Ndio.
Kwa hiyo ina maana Simba walikuwa wanaruhusiwa kufika kwenye eneo la Fountain Gate kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ina maana mchezaji bora wa mechi katika upande wa Simba unaweza kwa opt kupata watatu hadi wanne, lakini kwa leo mimi naweza nikasema nikatembea na Rushine De Reuck kwamba kwangu mimi akawa ni mchezaji bora sana, kwa maana ya kwamba tunaona hata anapokwenda kufunga bao, lakini blocking ambazo amezifanya, utulivu ambao alikuwa nao katika eneo lake la kujilinda, mimi kwangu mimi naona amekuwa ni bora sana.
Sawa. Hadi wanne, yes. Okay. Yes. Yeah.
Na msimu huu tunaona tuzo hizi zinakwenda sana kwa viungo wakabaji, zinakwenda sana kwa mabeki.
Okay. Ndio.
Imekuwa imeanza hivyo. Tumeona kwa Khalid Aucho pia naye alishapata mchezaji bora wa mechi dhidi ya KMC.
Ndio.
Kwa hiyo ni jinsi gani kwa sasa kwenye masuala ya kudefense kumekuwa na ubora mkubwa na watu wanaonyesha viwango vya hali ya juu. Kwangu mimi naondoka na Rushine De Reuck ambaye ni beki ambaye Simba wana wasiwasi naye, huenda wasiwe naye katika kikosi, lakini pia ni beki ambaye anaonyesha kiwango bora sana, na huenda Mamelodi wakiona kiwango chake kinazidi kuimarika hivi, basi Simba wakapata wakati mgumu.
Kwa hiyo wanaweza wakatamani kumrejesha kwenye kikosi chao, na amekuwa na kiwango bora kweli kweli toka jiunge na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa anatuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa wa kukaba, ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi, ana uwezo mkubwa wa kutuliza pressure ya timu, lakini anatupa picha nyingine kwamba kumbe ana uwezo mkubwa pia kuweka mpira kambani.
Wakapata wakati mgumu sana kwa Rushine. Kabisa kabisa. Yes, kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu Steven Mapunda, nakushukuru mno.
Kabisa kabisa. Asante sana. Shukrani jazila.
Sawa.
Bwana, kabla hujamaliza bwana, embu nijibu hili swali. Kati ya mamba na kiboko, nani kiboko?
Nani kiboko?
Nani kiboko?
Kiboko ni kiboko kabisa.
Bwana, hebu sema kiboko kabisa.
Kiboko kabisa.
Basi imenitosha hiyo.
Bwana sawa, tunashukuru wewe ambao ulikuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa Na shida wala shaka yoyote ile. Jina langu naitwa Cisco, nimezungumza naye hapa Steven Mwana wa Mapunda baada ya Simba kutakata, lakini nyuma ya kamera yuko Mwamba Mati mzee wa Spako. Kwa heri.